Simba Terminals ni moja, kama nilivyosema, ni moja ya makampuni manne makubwa ambayo yako chini ya Simba Bingwa, na shughuli ambazo tunafanya kwa sasa hivi kama Simba Terminals ni pamoja na masuala ya uwakala wa forodha, tunafanya pia masuala ya uwakala wa meli, tunatoa pia huduma za upokeaji wa meli na mizigo, tunafanya pia huduma za kuhifadhi mizigo, warehousing, katika maeneo mbalimbali ambayo tumeyakodisha kwa sasa hivi Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi shughuli zetu kwa ujumla tumezianzisha katika bandari ya Tanga. Mwaka 2018 wakurugenzi wetu walikuwa na ndoto wakati wa kufikiri kwamba mkoa wa Tanga unaweza kubadilisha uchumi wake kupitia bandari ya Tanga. Kwa hiyo walichukua hatua mbalimbali kufanya study tofauti tofauti. Mwaka 2020 moja ya study iliyofanyika ni kuandaa mkakati maalum wa jinsi ya kuhudumia bidhaa ya sulfur kupitia bandari ya Tanga. Serikali yetu pendwa inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wakaona kumbe kuna sababu ya kubadilisha bandari ya Tanga kuwa bandari ambayo meli sasa zinaweza kuingia gatini moja kwa moja. Mwaka jana 2023 tumeleta wateja 6 kutoka South Africa na DRC kuja kuwaonyesha bandari ya Tanga ilivyobadilishwa, na wakajiridhisha kwamba kwa kina kilichopo cha mita 13 meli zao zina uwezo sasa kuja bandari ya Tanga.
Baada ya meli kuwa imefika, tulihitaji kuwa na watu zaidi ya 400, ambapo hapo watu wengi wametoka katika mji wa Tanga. Tulikuwa na wanawake ambao ni nusu ya watu hao 400. Watu hao ni kama vibarua, lakini pia imehusisha wafanyakazi wa ndani wa kampuni ya Simba Terminals. Katika kuwaweka vibarua tofauti tofauti, wanawake wamekuwa na asilimia kama 45 ndani ya hao wafanyakazi wote. Kwa hiyo katika kupakua kutoka katika meli tunahitaji tippers. Hizo tippers zitachukua mzigo kutoka bandarini kupitia mizani kuelekea warehouse iliyoko ndani ya bandari, ambayo warehouse yetu ina ukubwa wa kubeba mzigo kama tani 15,000. Na baada ya pale mzigo kuwa umepakuliwa wote, unapita katika sections za bagging. Ukishafanya bagging, ambayo tunafanya bagging katika mifuko ambayo umebeba kubwa wa tani 1. Na baada ya kufanya bagging, magari yanakuja yanachukua mizigo kwa kama tani 24, kwa sababu ni bagi 24, kupeleka katika external warehouse.
Message tunatoa ni kwamba kila jambo linawezekana ikiwa unayo dhamira ndani ya moyo wako na una uzalendo kwa ajili ya nchi yako.